Ya muhimu kwa ustawi wetu. Kama mnavyojua, tarehe 26 mwezi wa 12 2021, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai alizungumza maneno ambayo mimi nayaona kama hayakuwa sawasawa, na nikaona ni vema mimi kama mimi kwanza mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kama Gwajima nina mawazo na mimi kuhusiana na maneno hayo aliyosema. Kwanza kwenye maneno aliyosema hiyo tarehe 26 mwezi wa 12, sijui alikuwa wapi, lakini hasa content ya maneno ilikuwa hivi. Kwanza content ya maneno alikuwa anamlaumu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukopa. Alikuwa anasema kwamba unaona mnakopa kopa sana, utafika wakati nchi itapigwa mnada. Alafu jambo lingine alilosema, akasema kwamba anaona yeye deni la taifa limefika trilioni 70 na kwamba alizungumza mambo mengi negative ambayo nilifikiri ni muhimu mimi yamenigusa. Sasa nataka kuzungumza mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo la muhimu sana, ni kweli nikubali kwamba madeni sio mazuri, nikubali kwenye maisha madeni sio mazuri, hata kwako binafsi kudaiwa kuwa na deni sio vizuri. Na pia nikubali kwamba wakati mwingine deni linapokuwa kubwa na kuipeleka nchi kufika mahala pa kutokopesheka si vizuri. Hizo ni kweli ambazo ningependa kukubaliana yeye kwamba debts are no good, na madeni yanapokwenda ng'ambo ya kuifanya nchi isikopesheke ni mabaya. Lakini hebu nianze na hiyo ambayo Mheshimiwa Job Ndugai, bosi wangu wa bungeni, alizungumza. Kwanza alikuwa anashangaa kwa nini mama amekopa 1.3 trillion. Jambo hilo lilinishangaza sana kwa sababu hii 1.3 trillion tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 10 ilipokelewa bungeni kwenye kamati ya bajeti. Kamati ya bajeti ya bunge ilipokea hiyo taarifa ya mkopo, ikapokea, ikajadili na ikapitisha. Hiyo ilikuwa ni tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa hiyo mheshimiwa bosi wangu nashangaa sana, anawezaje tena kutoka